Naam, katika darsa yetu ya jana tuliishia kwenye aya hii, azani la yankihu illa zania. Na katika maelezo yetu ya darsa ya jana tukasema kwamba aya hii mufassirina wamekhtalifiana kwamba kwenye aya hii, je, Mungu anataka kubainisha hukumu kwamba mzinifu mume hamuoi isipokuwa mzinifu mke, ni hukumu au ni maelezo? Kwa mujibu wa aya ilivyokuja ni maelezo, yaani kwamba huwa kawaida watu wanaoana wanaofanana tabia, yaani ikiwa mtu ni tahir, ana heshima zake, huwa kawaida hamuoi ambaye sio tahir, ambaye hana heshima. Yani ni maelezo. Huu ni upande mmoja wa maulama wanasema kwamba ni maelezo, sio hukumu. Lakini kwa upande mwingine maulama wanasema la, ni hukumu, kwamba la yajuzu kwa mwanamume kumuoa mwanamke mzinifu, au bilaks, mwanamke mtoharifu kuolewa na mwanaume mzinifu ni haramu. Limadha? Wanasema kwa sababu katika mwisho wa aya hii yasema wa hurrima dhalika ala almu'minin. Kwa hiyo mwanamume kumuoa mwanamke ambaye ni mzinifu ni haramu, na mwanamke kuolewa na mwanaume mzinifu pia ni haramu. Taban hii itarudi kwa wale muqallidina, marji wako anasemaje, lakini kwa hukumu am kwamba wengi wanasema kwamba kuoana kwa aina hiyo ni makruhun shadid, yani kumuoa mwanamke mzinifu ni makruhu na kuolewa na mwanaume mzinifu ni makruhu. Na utaangalia wewe mwenyewe unamkalidi nani kwenye hilo. Kwa hiyo maulama hapa kwenye aya hii wamekhtalifiana na kwa rai hiyo, lakini yakabaki masala mawili matatu ya jana kwamba hatukuweza kuyaelezea, kwamba kwa nini basi mahusiano hayo yakaharamishwa. Ukiangalia tendo la ndoa na tendo la zinaa linatofautishwa na maneno. Yaani hapa kuna makubaliano ya mume na mke kuishi kwa pamoja au kusuhubiana kwa pamoja, hiyo inaitwa ndoa. Yaani ndoa maana yake ni mwanamke kukuambia kwamba mimi nimekubali kuolewa na wewe kwa mahari ya shilingi 10,000, na wewe unasema nimekubali, ndoa imeishaisha. Kama maneno haya hayajapita, ina maana mahusiano haya yatakuwa ni zina. Kwa nini basi zina ikawa ni haramu? Kwa sababu kwa maneno haya ya kukubaliana watu wawili, yani mwanamume na mwanamke, yatarattabu alayhi al-athar. Yani usione ni maneno ya kipuuzi, ni maneno mazito. Kwa maneno haya wewe leo unaitwa fulani ibn fulani, una haki kwa yule babako aliyokuzaa. Kama si maneno haya usingekuwa na haki kwa babako. Kwa hiyo usione ni maneno mepesi, ni maneno mazito. Yani lile tamko la ndoa, na ndio maana sheria ya Kiislamu ikaweka kuna tamko maalumu. Hakuna umekubali kuolewa, hakuna kukubali kwa kichwa, lazima useme ndiyo, useme. Usiposema ndiyo, ndoa batili. Na kinyume chake ni kwamba mahusiano yoyote yatakayokuja ambayo hayana yale matamko, mahusiano hayo yanaitwa ni mahusiano ya zina. Limadha? Kwa nini? Kwa sababu kwenye matamko yale ndiyo wewe utanasibishwa na baba huyu.
Kwa kunasibishwa na baba huyu, bitali unamrithi huyu baba na yeye anakurithi. Wabitali hawa watakaozaliwa na huyu ni dada zako, uruhusiwi kuwaoa. Ndio athari inakuja hiyo. Kwa hiyo maneno ya ndoa ni maneno ya kuzingatiwa, ndiyo ni maneno mawili matatu. Mara nyingi Waislamu tumeifanya ndoa nzito, talaka tukaifanya ni rahisi. Ukiruka mstari huu wewe si mke wangu. Yaani talaka ni rahisi kuliko kuvunja mayai. Bila aks, Uislamu umefanya ndoa ndio rahisi, talaka ni ngumu. Sisi tumefanya kinyume. Yaani ni maarufu katika jamii zetu tunazoishi kwamba mwanamume akimwambia mke wake kwamba mimi sitaki utoke ndani, ukitoka kwenye geti lile talaka ni yako. Akishatoka basi anakusanya virago vyake anaondoka. Hakuna katika Uislamu. Ndoa mnaweza mkafunga wawili chumbani baada ya ridhaa ya wazazi. Mkishapata ridhaa ya wazazi, ya mzazi wa kike, ya mzazi wa kike, yani wa mtoto wa kike, ukishapata ridhaa yake wawili mnafunga ndoa, na ndoa sahihi. Mashahidi ni sunna, kutangaza ni sunna, lakini lile kwamba Mungu amelikubali linasihi hata mkiwa wawili. Bila aks, talaka ndo haisihi mkawa chumbani wawili. Talaka ili isihi ina muda maalumu, ina maneno maalumu na ina mashahidi maalum. Yaani lazima unapotaka kumwacha mke wako kuwa kuna muda maalum, sio muda wote unaweza kumwacha. Sharti hilo. Pili, ni lazima utamke maneno maalum. Sio kwamba ukivuka mstari huu au ukitoka geti lile, hakuna, bado ni mkeo huyo. Tatu, ni lazima kuwepo mashahidi wanashuhudia kwamba wewe fulani ibn fulani unamwacha mkewe fulani binti fulani, ima wewe mwenyewe au kwa kumwakilisha mtu. Lakini haya mara nyingi Waislamu tumeacha na tunafanya kinyume na haya. Lakini hukumu hii ya wazinifu hawa tumeitaja jana ni kupigwa mboko 100 kama inavyosema aya. Utakuja kuona kwamba kuna hukumu nyingine katika surati Nisa ambaye haielezi hivi. Yani hukumu ya mzinifu kwenye surati Nisa haielezi ni kupigwa mboko 100. Sasa hukumu hizi tutazichukuliaje? Utakuta kwenye sura An-Nisa aya 15 na 16 ilikuwa kabla ya hukumu ya kuchapwa mboko 100, hukumu yake ilikuwa ni kufungwa milele. Yani mwanamume akikamatwa au mwanamke akikamatwa anafungwa mpaka anakufa jela, yani asijinu muabbad. Lakini hukumu ile ilikuja ikawa ni mansukh na hukumu hii ambayo iliyokuja baada yake. Na kwenye ulumi al-Quran utakuta hukumu hizi zipo nyingi, yani hukumu nasikh wal mansukh zipo nyingi, kwamba imekuja hukumu fulani kwanza, ile hukumu ikafanyiwa kazi kwa kipindi fulani, hukumu ile ikaja ikafutwa, ikaja aya nyingine. Yani kwa mfano aya ikashuka mwaka wa 5, ikaja ikafutwa na aya iliyoshuka mwaka wa 9, hapo sahihi. Haiwezi kuwa kinyume. Yani katika mughalata, yani kwamba utakuta baadhi ya watu wanasema aya iliyoshuka mwaka wa 9 imefutwa na iliyoshuka mwaka wa 5. Hiyo haiwezekani. Ni lazima iliyokuja kufuta iwe imekuja nyuma, sio imetangulia. Kwa hiyo zipo aya zilizokuja kufutwa hukumu yake. Aya zipo zinaendelea kusomwa na zipo kwenye misahafu, lakini hukumu yake haifanyiwi kazi. Sasa kwa nini iwepo basi hiyo aya? Hilo ni swala ambalo linahusu ulum al-Quran katika kufanya bahath, kwa nini aya na hukumu zilizokuja kuwa ni mansukh, kwa nini zikaendelea kuwepo kwenye Quran? Hilo ni somo jingine ambalo si uwanja wake ule. Maneno ambayo jana tuliyabakisha kuyasema ni hayo. Na lingine ambalo mufassir analisema hapa, kwa nini imetajwa azaniyatu wazani, yani imetangulia kusemwa mzinifu mke kisha ikaja mume. Taban hii ni muhawala dhikru sabab walaysa illa tamma, kwamba siku zote ushawishi unaanza kwa mke. Ushawishi unaanza kwa mke vipi mimi sijui, lakini mara nyingi wanasema ushawishi wa tendo hili linaanza kwa mke. Kwa nini? Kwa sababu siku zote mke ndiyo mwenye aibu nyingi kuliko mwanamume. Kwa kukosa kwake aibu kumepelekea mwanamume apate njia ya kuingia. Ina maana yeye ndiyo chanzo, ndio maana akatajwa yeye kwanza. Kwa azaniatu wazani. Kwa hiyo ametajwa mzinifu wa kike kwanza kwa sababu yeye ndio anayechochea tabia hiyo ambayo haikubaliki na jamii. Lakini pia imetajwa aya zinazofuata zinasema walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam yatubu thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abada. Na wale ambao wanawatuhumu wanawake watoharifu, almuhsanati ni wanawake ambao wana waume. Taratan mwanamke ana mume anaitwa muhsana, na mwanamume akiwa na mke anaitwa muhsin. Kinyume na adhabu za hao wawili zinatofautiana. Yani walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam yatu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda, wale ambao watawatuhumu wanawake ambao hawana tabia hiyo, wakawatuhumu kwa chuki zao tu na hawakuja na mashahidi wanne, basi hao wapigwe mboko 80. Wala taqbalu lahum shahadatan abadan ulaika humul fasiqun. Baada ya hapo, baada ya kuchapa mboko 80, kuna hukumu nyingine, hukumu mbili, kwamba hatukubali tena shahada yao abada. Hukumu ya kwanza. Ya pili ni kwamba huyu tayari ameshaingia kwenye fiski, ulaika humul fasiquna, lakini illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Hapa kuna hukumu zaidi ya tatu. Hukumu ya kwanza ni hukumu ya kijamii, yaani kuhifadhi jamii baada ya kutaja kwamba mzinifu afanywaje. Tusije tukachukua fursa sasa za chuki za mtu mmoja mmoja au za jamii, ikawa sasa kila mmoja amtuhumu mwenzake, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu mwizi, huyu mzinifu, huyu kadha. Kulihifadhi hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio uone kwamba swala la zina ni zito katika ushahidi wa mambo mengine yote, hata kuua kunatosha mashahidi wawili. Yaani ushahidi wa mtu ameiba anasema wawili, ushahidi wa mtu aliyeua wawili, ushahidi sio mtu aliyefanya nini wawili. Siku zote mashahidi katika Uislamu ni wawili, isipokuwa kwenye zina wanne. Kwa nini? Kwa sababu ya kuhifadhi mujtama Kwamba isije ikawa sasa ni mchezo, huyu anamtuhumu yule, huyu anamtuhumu bila ya kuwa na ushahidi. Na tena watu wanne washuhudie kitendo kweli kweli. Yaani wa kwanza ashuhudie tumeona, nimeona, wa pili ashuhudie nimeona, wa tatu ashuhudie nimeona, wa nne ashuhudie nimeona. Asije wa kwanza asema nimeona kitendo, wa pili akasema la, nimeona walikuwa wamekaa. Ushahidi unabatilika. Yaani ni lazima wote wanne washuhudie kwamba tumeona kiungo cha mwanamume kikiingia kwenye kiungo cha mwanamke. Si waseme tumeona walikuwa wamekumbatiana, ushahidi unabatilika. Ikiwa watatu watasema neno moja, wanne akabadilisha, ushahidi umebatilika. Ushahidi ukishabatilishwa, wale wote wanapigwa mboko kwamba wamemzulia huyu. Swala la zina ni swala zito na Mungu hakulikubali kwa ushahidi wa matata matata, lazima ushahidi uwe una nguvu. Na sababu ni hiyo kwamba kuhifadhi jamii isije ikatuhumiana yenyewe kwa yenyewe bila ya kuwa na mashiko. Na utaona hapa mboko zimepunguzwa. Kwa mzinifu ni mboko 100, hapa ametajwa kwa ni mboko 80. Na sababu ni kwamba lile ni kosa kubwa, hili kidogo lina afueni, ndio maana likaambiwa apigwe mboko 80. Kalimat rami huna walladhina yarmuna almuhsanat. Kalimat rami, rami maana yake kutupa. Kutupa taratan, na siku zote unapotupa huwa kama utatupa jiwe, kama ni mshale, huo kula unapofika unajeruhi. Hapa limetumika kinaya kwamba wewe umemjeruhi mtu mwingine, yani kwa maneno yako umesema ukamjeruhi, ukamuudhi, ukamuumiza mtu mwingine. Kwa hiyo ni lazima upate adhabu, kwa maana kwamba Uislamu unataka kuhifadhi hata wewe, kwa sababu kama leo mimi nitamtuhumu yule na akapata adhabu, kesho kuna kuzuia nini wewe kunituhumu mimi? Kwa hiyo kwa kuweka hivi vizingiti ni dalili kwamba Uislamu unakuhifadhi wewe pia na kesho usituhumiwe. Na tunaposema tuhuma hapa tunaongea kuhusu tuhuma ya zina. Lakini Uislamu utakuja katika milango ya fiqhi, inapokuja tuhuma huwa inakuwa ni tuhuma am. Ukisema tuhuma, yani ni kumtuhumu mtu kwa wizi, kumtuhumu mtu kwa uongo, kumtuhumu mtu kwa jambo ovu, jambo lolote ovu, ile ni tuhuma. Na siku zote mtu anayetuhumu kama hakuleta ushahidi, Uislamu umemwekea pia adhabu. Yani inawezekana kweli huyu kafanya, lakini huna ushahidi wa kutosha. Mungu anakuambia unyamaze. Kama huna ushahidi wa kutosha, alaika an tasmut hifdhan lilmujtama. Kama huna ushahidi, naam, kama una ushahidi wa kutosha hapo, lakini una ushahidi wa kutosha wewe peke yako, pia huruhusiwi kusema. Aya zinazokuja zitaonyesha la, ikiwa mtu anamtuhumu mke wake, hilo ni jambo lingine, lakini sisi tunasema kwamba ni kumtuhumu mwanamke mwingine ambaye si mkeo. Kama ni mkeo, swala linatofautiana, lakini kumtuhumu mwanamume au mwanamke mwingine, ndio hili tunaliongelea hapa. Kumtuhumu kwa zinaa, inatakiwa anayefanya tuhuma hiyo apigwe mboko 100. Na sababu ya kwamba kwa nini mashahidi wanne tumeshaitaja, kwa sababu kwanza tunataka kuthibitisha haki, tunataka kuifata haki. Kwa hiyo tunahitaji ushahidi wa kutosha. Lakini pia Ni kuonyesha uzito wa jambo hili la zina na kwamba si swala la mchezo mchezo. Na mahusiano, mara nyingi mahusiano haya, mahusiano ya mwanamume na mwanamke yanakuwa yana mahusiano mara mbili. Yani kuna mahusiano ya alanan, yale ambao siku uliooa imetangazwa, tumefanya harusi, tumecheza. Lakini la, wakati mwingine mimi na harusi nyingine ya muta ambayo mimi najua mimi na yeye tu wawili. Sasa hii sijatangaza, kwa hiyo sije ukaniona ukashika bango. Kwa hiyo kuhifadhi na hilo pia, kuna ndoa nyingine za siri pia Mungu ametaka kwamba ushahidi lazima ukamilike wa watu wanne walioona kitendo cha kilivyotendeka. Lakini aya imesema illa alladhina tabu min ba'di dhalik. Taban hatuongelei wazinifu kwamba wakishatubia, lala, tunaongea waliowatuhumu watu. Hawa ndio tunasema illa alladhina tabu. Wazinifu hatujaongea kwamba wakitubia watubia na nini, inatakiwa pige mboko tu, watajuana wao na Mungu, lakini toba inatakikana. Illa alladhina tabu ni wale ambao waliowazulia wenzao, hawa ndio tunaongelea illa alladhina tabu. Taban maulama wametaja moja ya masharti ya kukubaliwa toba. Yani mimi ninaposema astaghfirullah, lazima tauba hii iwe na masharti. Kwanza iwe ni tauba ya kutokurudia kitendo. Maanake kuna shubha inatokea, baadhi ya watu wanasema ni kutokurudia zina na huyu. Ina maana unaweza kurudia na mwingine. La, ni kutokurudia tendo lenyewe, sio kutokurudia na fulani. Kwa hiyo sharti la kwanza la tauba ni kuazimia kutokurudia dhambi ile uliyoifanya. Hilo la kwanza, hilo ambalo linafahamika siku zote. Lakini lingine la pili muhimu, kama dhambi ile ya kutuhumu ilimletea madhara mtuhumiwa, ili tauba yako ikubalike ni lazima urudishe kile ulichokifanya. Yani mathalan mimi ni mfanya biashara mkubwa, umeniharibia soko, nimepata hasara, ile hasara uirudishe wewe, sababu wewe ndio sababu, ndio tauba yako ikubaliwe. Yani Mungu hakubali tauba mpaka ufanye hili. Kama ulikuwa umelitangaza kwenye magazeti, uende kule kule kwenye magazeti, kwenye redio ukaseme jamani, niliyosema kule ni uongo, ndio tauba ikubaliwe. Pale nilipokuwa nimefikisha uongo ule, tuhuma zile, pale nilipokwenda kuzisema, niende tena mara ya pili nikaziseme, jamani, ile ilikuwa ni tuhuma, ni uongo, naombeni samahani. Ukawaambia wale uliowaambia. Ndio moja ya masharti ya tauba. Kwa hiyo taratan umesababisha madhara, umenitia aibu, lazima uirudishe. Yaani wajhi yangu itabidi uirudishe, kwa sababu ulimfanya shekhe mwizi, shekhe muongo, shekhe hafai kuswalisha. Sasa shekhe hawezi tena kuswalisha. Sasa uje hapa msikitini useme jamani, sasa shekhe anafaa kuswalisha. Kwa hiyo tumesema masharti mawili. La kwanza ni kwamba waazimie kutokurudia. Pili, kama kuna madhara yamepatikana kwa yule uliomtuhumu uyarudishe. Madhara tara tena kuna madhara ya maanawia, yani umenivunjia heshima yangu, urudishe ile heshima. Pili, la kama nimepata hasara ya kibiashara pia urudishe ile hasara niliyoipata. Baada ya hapo ndio useme astaghfirullah, ndio Mungu atakusikiliza. Na hiyo ndio maana imekuja wa aslihu, yani aya imekuja walladhina illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu, wakatubia na wakatengeneza. Sasa unatengenezaje wakati umeshaniharibia? Ni lazima ukaseme kule ulipoharibu. Ndio maana illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu, na wakafanya islaha.
Kufanya islaha ni kwenda kwanza kumuomba msamaha yule uliyomtuhumu. Pili, kama kuna madhara kama hayo ya kimaanawia uyatengeneze, ya kimaadia ulipe. Sasa utalipa shilingi ngapi? Hakim shar'i ndio mwenye haki ya kusema sasa, maana ukiachiwa tu wewe unaweza ukataja mamilioni ya fedha. Atokee mwanachuoni wa Kiislamu aangalie hali ya mtuhumiwa yukoje katika jamii, ana uso gani kwenye jamii, madhara yaliyopatikana, alafu yeye ndo aseme kwamba katika masala haya inatakiwa ulipe kiasi kadhaa cha mali au ulipe kitu fulani. Kwa hiyo ni hakim shar'i ambaye ana haki ya kuainisha ni nini, ni kitu gani ambacho kinatakiwa kulipa. Lakini kuna mlango katika fiqh unaita mlango wa hudud. Kuna haddul qadhf. Al-qadhf ni hii kwamba kumtuhumu mwenzako kwa zinaa, na ina maana ile ile ya kumwambia kwamba fulani amezini, fulani nimemwona akizini. Hata kama amezini kweli, huna haki ya kusema. Sasa hivi na dunia kuendelea na mawasiliano, pengine ukapiga picha ukapiga video, pia video haikubaliki, sio ushahidi. Yaani video haisimami kwamba ni mtu wa pili, yani mimi na video, ni wewe peke yako, kwamba nimeona alafu nikapiga picha. Picha sio ushahidi. Kwa mujibu wa maelezo ya mamujtahidini kwamba bado Uislamu haukubali kwamba video au picha ni ushahidi wa kuthibitisha zina. Kwa hiyo usije ukaenda mahakamani watu watatu wanne mkasema ni video, mtapigwa mboko nyinyi mliosema. Na alqadhif maana yake ni hiyo ambayo limetumika hapa kwa ajili ya kumtuhumu mume au mke. Lakini kadhi hapa ana daur kubwa. Kadhi ana daur kubwa katika kuainisha adhabu itakayomstahiki huyu, kuacha ile kupigwa mboko 100, katika kurudisha hili, kurudisha hii hasara iliyopatikana. Kadhi ana daur kubwa ya kuainisha nini cha kufanya. Na taratan unapata madhara, yani mimi namtuhumu mtu kwa maneno sarih, yani mtu anatuhumiwa fulani nimemuona akizini, hadha tuhma sarih. Taratan la laisa sarih. Taratan mimi nafanya isharat, naandika kwenye WhatsApp, naandika kwenye YouTube, sijui wapi, hadha hii haiti sarih, lakini zote mbili zina madhara. Kwa hiyo hakim shar'i au alqadhi ndiyo ataainisha ni nini madhara ya ni nini dia au hadi ya kulipa hilo lililopata madhara. Alqadhfu idha jara bilafdhin sarih bi ayi lughatin kan fahadduhu kama qulna sabikan huwa 80 jalda, ni kupigwa mboka 80, iwe umesema kwa lugha ya Kiswahili, ya Kiarabu, ya Kikwenu, almuhimu umelisema. Wa idha lam yakun sarihan fa yakun huwa ta'zir. Ta'zir, sijui ta'zir Kiswahili sahihi au sanifu ni kipi? Ta'zir ni zamani wakati tukiwa watoto wadogo, mtoto mdogo akikojoa kitandani mnamfanyaje? Mnamvalisha zile nguo zake, alafu anakimbia, huyo kikojozi, huyo hadha ta'zir.
Sijui Kiswahili inaitwaje Kiswahili ile? Naam, kumwadhirisha, sijui kumwadhirisha. Kiarabu inaitwa ta'zir. Yani ambaye atamtuhumu mtu kwa tuhuma ambaye sio sarihi, hakufanya moja kwa moja, hukumu yake sio kupigwa mboko 80, ataadhiriwa. Kuadhiriwa au kuadhiriwa. Naam, almuhimu imefahamika nini maana ya kuadhiri. Kwa hiyo taratan ikiwa ni sarih ni kupigwa mboko, la ikiwa sio sarih basi mtu huyu ataadhiriwa mbele za watu. Na Uislamu haukuweka aina ya kumwadhiri. Tumwadhiri vipi huyu? Sasa kadhi ndio mwenye mamlaka yale, kwamba huyu sasa kutokana na jamii anayoishi na yeye mwenyewe alivyo, huyu tumwandike kwenye magazeti, au la, huyu tumchezeshe kindumbwe ndumbwe, yani tutamtoa kama vile mtoto amekojoa kitandani, tutamuimba barabarani. Idhan kadhi anayo mamlaka ya kuainisha adhabu ya mtu ambaye ametuhumu, lakini sio kwa maneno sarihi. Tena ana haki ya kuainisha hata kaifia, yani huyu ataadhirishwa sasa kutoka eneo fulani mpaka eneo fulani, lazima tutii lile. Yani alqadhi lahu haqqun liyuqarrira hududaha wifqa khasa'is almudhnib wa kayfiyatin wuqu'i dhanbi wa shurutin ukhra. Ataangalia kwamba yule anayeadhiriwa yukoje na adhabu tutakayompa ya kumwadhiri tutaifanya vipi na mipaka yake itakuwaje. Haya ni yanayohusu aya hizi mbili. Walladhina yarmuna almuhsanati, tumesema muhsanati ni mwanamke mwenye mume na muhsan ni mwanamume mwenye mke. Wote hawa wakituhumiwa hukumu yao ni moja. Thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abadan, wala taqbalu shahadatuhum abadan. Yani hawa watu shahada yao isikubalike tena. Yani leo wametoa ushahidi wa uongo, Mungu anatuambia likishabainika kwamba hawa watu ni waongo, shahada yao haitakubalika milele. Kalimati abada. Naam, shahada yake katika shahada yao kwenye nini? Kwenye kila jambo linalohusu Uislamu, shahada yao haikubaliki tena. Hata wakituambia mwezi umeandama, tuambie nyinyi ni mafasiki, hatukubali mwezi wenu, fungeni nyinyi, sisi tutaendelea kula. Kwa hiyo shahada ya watu hawa haikubaliki. Lakini illa alladhina tabu, yani illa alladhina tabu fi madha? Illa alladhina tabu, isipokuwa wale ambao waliyetubia. Mungu ametaja sifa mbili za watu hawa. Kwa sifa ya kwanza kwamba hatukubali shahada yao. Sifa ya pili kwamba watu hao wameshaingia kwenye sifa za ufasik, kwamba mtu huyu tayari ni fasik. Sasa akishatubia tunafuta lipi? Tunafuta sifa ya ufasik au tunafuta kwamba sasa shahada yake inakubaliwa? Al-Allama At-Tabatabai na Al-Allama Al-Sheikh Makarim Al-Shirazi anasema illa alladhina tabu kwa sifa zote mbili, kwa sababu akishatubia huwa tayari sifa ya ufasik imeondoka. Shahada kule hatukuikubali. Kwa nini hatukuikubali shahada? Kwa sababu ya sifa alionayo ya ufasik. Sifa imeondoka, ina maana na shahada itakubalika. Neno abada unalifanyaje? Yani Mungu anasema shahada yao haikubaliki milele. Neno milele unalifanyaje? Ikiwa atatubia Yani neno abadan, yani abadan mpaka watubie au abadan mpaka wafe. Neno abadan mpaka wafe. Lakini hapa wanasema kwamba la, akishatubia yule mtu anakuwa sio fasik tena. Kama sio fasik tena, ina maana shahada yake inakubaliwa. Neno abada unalifanyaje? Riwaya kutoka kwa al-Imam as-Sadiq alayhi afdalus salatu wassalam, iliyopokewa kwamba aliulizwa kwamba alikuja mtu mmoja akamwambia, ya ibn Rasulillah, naomba nisome riwaya hii. Jaat ahadith an ahli albayt alayhim assalam muakkidatan hadha almana. Rawa Ahmad ibn Muhammad ibn al-Husayn ibn Sa'id ibn Nadir ibn Suwaid wa Hammad ibn an al-Qasim ibn Sulaiman qala سألت أبا عبد الله عليه السلام الإمام الصادق عن الرجل يقذف الرجل فيجلد جلدا ثم يتوب ولا نال منه إلا خيرا أيجوز شهادته؟ قال نعم. Hadithi kutoka kwa al-Imam as-Sadiq alayhi salam anasema alikuja mtu mmoja akamwambia, ya ibn Rasulillah, kwamba kule kwetu kuna mtu amemtuhumu mtu mwingine na ameshapigwa mboko 80. Je, baada ya hapo tukubali shahada yake? Yani anakuwa sio fasik tena, kwa sababu baada ya kupigwa zile mboko 100 hatujaona kwake jambo baya. Je, tukubali shahada yake tena au la? Al-Imam as-Sadiq alayhi salam akasema naam, shahada yake inakubalika. Yani akishapigwa mboko 100 na akishatubia tukaona sera yake sasa ni nzuri, Al-Imam as-Sadiq anasema kwamba shahada yake inakubalika. Al-Imam as-Sadiq akamuuliza, kwani huko nyinyi mnasemaje? Yani huko ulikotoka watu wanasemaje? Watu akasema watu wanashikilia neno hili aban, kwamba hatukubali tena shahada yake mpaka afe. Al-Imam as-Sadiq akasema bi'sa ma qalu, walilolisema ni jambo ovu, kwamba akishatubia mtu huyo inatakiwa akubalike tena shahada yake. Akasema idha taba walam na'lam minhu illa khaira jazat shahadatuhu. Haya ni maneno ya al-Imam Sadiq kwamba akishatubia na tukaona sera zake kweli huyu mtu ametubia, shahada yake inatakiwa ikubalike. Kama ambavyo kuna hadithi nyingi zilizokuja kwa ajili ya madhumuni haya, lakini kalimat abada la taqbalu lahum shahadatan abadan, hal hadha dalilun ala umumiyati alhukm? Yaqulu la, kama na'lam. Taban hapa watakuja watu wa lugha alistithna, yani haula la taqbalu shahada, la taqbalu lahum shahadatuhum illa alladhina, alistithna. Hal hadha alistithna munfasil au muttasil? Hadha yabqa almas'ala kwa maulama wa lugha kwamba kuna alithna katika lugha inaitwa ithnaa muttasila wa alistithnaa munfasila. Hii ni munfasil. Ikiwa ni munfasila, basi kalimat abada haifasiriwi tena ni abada ya kufa, itakuwa ni abada ile ya mwisho wa yeye kutubia. Ni lini alitubia, basi kuanzia pale inatakiwa shahada yake au sifa yake ya uadilifu irudi tena. Walladhina yarmuna azwajahum walam yakun lahum shuhadau illa anfusuhum fashahadatun ahdihim arba'a shahadatin billahi innahu lamina as-sadiqin Alkhamisatu anna la'nata Allahi alayhi in kana min alkadhibin. Taban, katika masala mazito ni mwanamume kumkuta mke wake akiwa na mtu mwingine. Sasa ushamkuta ukatafute watu wengine watatu, wewe uwe wanne, yani utakuta ushamaliza zamani. Kwa hiyo hukumu ya kumtuhumu mtu mwingine ni hukumu nyingine, lakini hukumu ya kumtuhumu mkeo ni hukumu nyingine. Na hapa imekuja kumtuhumu mke wako. Kwa nini? Kwa sababu mume siku zote hana tuhuma. Yani mwanamume pia hatuhumiwi na mke wake, na kwa mara nyingi kuwa mwanamume hana tuhuma kwa mke wake. Yani mimi naweza kuoa bila ya kumwambia yeye, pengine alioniona ni mke wangu, yani ni mke mwenzie. Kwa hiyo mara nyingi mwanamume anaruhusiwa kuwa na mke wawili, watatu, wanne. Kwa hiyo ndio maana aya imekuja kwamba la tuhuma huwa siku zote inakuja kutoka kwa mwanamume kwenda kwa mwanamke, kwa sababu bila aksi inawezekana ananituhumu na mke wangu, itakuwa mushkil. Kwa hiyo walladhina yarmuna azwajahum walam yakun lahum shuhada illa anfusuhum, mwanamume akimtuhumu mke wake kwamba amemuona akifanya tendo hilo, hahitaji mashahidi wanne, anahitaji kushuhudia mara nne, yani kuapa mara nne kwamba kweli nimemuona akifanya kitendo hiki. Akishaapa mara nne, mara ya tano anasema laana za Mungu zinishukie ikiwa mimi ni muongo. Yani unajilaani mwenyewe kama utakuwa ni muongo. Na mwanamke pia inatakiwa aape. Yani mathalan, naam, inawezekana mwanamke akakutuhumu, yani amekuona na mke wa mtu. So unafanyaje muta na mke wa mtu? Tuhuma sio tuhuma. Kwa hiyo naye pia ana haki ya kukutuhumu kwamba nimemuona huyu bwana akizini na mwanamke fulani ambaye anamjua si mke wake na ni mke wa mtu fulani. Naye pia hahitaji mashahidi wanne, aape mara nne na ya tano ajilaani mwenyewe. Hapa kuna hukumu nzito sana, hukumu ya kulaaniana mume na mke. Ni hukumu ambayo ni nzito na ni hukumu ambayo inafanya kwamba kuwe hakuna ndoa. Hakuna ndoa si kwamba kuna talaka, yani kuna kutengana ila al-abad. Mkishalaaniana hivyo, huyo si mkeo, huwezi kumuoa mpaka afe. Na huwezi hata ukafanya nini, hata akiolewa na mwanamume mwingine alafu akaachwa, huna ruhusa pia ya kumuoa. Kwa hiyo kuna hukumu nzito inakuja, hukumu ya kulaaniana baina ya mume na mke kwa tendo la zinaa. Hiyo hukumu hizo insha Allah tutakuja katika asbabi nuzul. Aya hii ilishuka kwa nini? Yani nini kilichopelekea aya hii ikashuka? Kwamba Waislamu walipoletewa aya ya zinaa ni mashahidi wanne, waliridhika, alhamdulillah, wakaridhika na wakanyamaza. Sasa yuko bwana mmoja alimkuta kipindi cha Mtume, akamkuta mke wake na mtu mwingine. Aya, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nimemkuta fulani na mke wangu. Umeona kitendo? Nimeona kitendo. Vipi? Nimeona kitendo kama, lakini sina mashahidi wanne. Mtume akakasirika na akaondoka. Yani kwa maana nyingine, huyu bwana kwa kutokuleta mashahidi wanne ilikuwa apigwe mboko 80, na mke wake ndo kazidi. Lakini kwa kuwa kulikuwa hakuna maelezo mengine, Mtume akanyamaza. Lakini ni kitendo kiovu, unamuona kwamba huyu anayasema ni ukweli, lakini huna ushahidi mwingine. Ushahidi uliopo ni kwamba alete mashahidi wanne, vinginevyo atakuwa ni muongo.
Baada ya siku mbili tatu ndo aya hizi zikashuka zikamtakasa huyo mtu, huyo bwana, tutakavyokuona inshallah katika darsa ijayo, asbabi nuzul, sababu za kushuka aya hii na hukumu ya kulaaniana baina ya mume na mke, na wakishalaaniana ni nini cha kufanya, kwamba wana ruhusa tena kuja kuoana au hawana ruhusa. Wakati mwingine mnalaaniana siku mbili tatu bado mnapendana, mnaibana huko barabarani. Hiyo inshallah itakuja kesho. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.